Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afya Class. Leo tena ni siku nyingine, tumeachilia video nyingine kwa ajili yako. Lengo ni lile lile, kupeana ushauri, elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video na mada hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo ninazungumzia tatizo la maumivu ya mbavu upande wa kushoto. Hali hii husababishwa na nini? Dalili zake ni nini? Na tiba ya shida hii ni nini? Tazama video hii mpaka mwisho, nimeeleza kila kitu. Maumivu ya mbavu upande wa kushoto ni tatizo ambalo huwapata watu wengi. Baadhi yao wanajua chanzo chake na wengine hawafahamu kwa nini tatizo hili huanza na huanza kwa ghafla. Tatizo hili huweza kuhusisha maumivu upande wa kushoto kwenye eneo kabisa la mbavu, au wakati mwingine inaweza ikawa ni chini kidogo ya mbavu lakini upande wa kushoto. Sasa hali hii inasababishwa na nini? Zipo sababu mbalimbali ambazo huweza kusababisha maumivu makali ya mbavu upande wa kushoto, na katika video hii nimetaja sababu hizo. Namba 1, mtu kudondoka, kupata ajali na kupata majeraha upande wa kushoto wa mbavu, mbavu kuvunjika. Sababu hizi huweza kusababisha maumivu makali ya mbavu upande wa kushoto. Lakini sababu nyingine ni uvimbe unaotokea katika joints za mbavu. Lakini pia kupata shida yoyote ambayo inahusu bandama kama vile bandama kuvimba na kadhalika. Hali hizi huweza kupelekea maumivu ya mbavu upande wa kushoto. Kuna tatizo la kuvutwa sana kwa vimisuli vidogo vidogo ambavyo hupatikana katikati ya mbavu. Endapo shida hii imekutokea, unaweza kupata dalili ya maumivu ya mbavu. Lakini sababu nyingine ni hali ya kupata maumivu ya mbavu ambayo hutokana na mjongeo usio wa kawaida wa mbavu, ambapo tunamaanisha abnormal movement of ribs. Hapa ndio utasikia baadhi ya watu wanasema nimeteguka eneo la mbavu na kadhalika. Lakini pia kuna magonjwa ambayo huhusisha mfumo wa kinga mwili, namaanisha autoimmune diseases. Yapo magonjwa kama vile ugonjwa ambao hujulikana kama rheumatism. Ugonjwa huu husababisha dalili hii kwa baadhi ya wagonjwa. Lakini pia unaweza kupata maumivu upande wa kushoto chini kidogo ya mbavu kwa sababu ya maambukizi kwenye mfumo wa mkojo, au tunasema urinary tract infection au UTI. Tatizo hili pia huweza kupelekea hali hii ya kupata maumivu upande wa kushoto chini kidogo ya mbavu. Sasa dalili zinazoweza kuambatana na shida hii kwenye mbavu ni kama zifuatazo. Unaweza kupata hali ya maumivu makali ya mbavu wakati wa kupumua, kupata maumivu makali ya mbavu wakati wa kulala, kupata maumivu makali ya mbavu wakati wa kuongea, kuna kupata maumivu makali ya mbavu wakati wa kujisaidia haja ndogo au haja kubwa na kadhalika. Je, una tatizo hili na hujapata msaada wa tiba bado? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite, tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afya Class kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Asante.